Upete, namna ambavyo unamjua Al Ahly, tutegemee mchezo huu ni mchezo wa aina gani hasa, na ukizingatiwa ni hatua ya knockout stage?
Ni mchezo mgumu, ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao unaweza kutoa taswira ya malengo ya Simba. Binafsi siwatazami Simba kwamba nitawahukumu kwenye Super Cup. Siwatazami hivyo, bali natazama zaidi malengo yao kwenye Champions League ambako nafikiri nguvu kubwa bado inaweza ikawa pale zaidi, kwa sababu ukizungumzia hapa kwenye hatua hii unaanzia robo finali. Robo finali unaanza na Al Ahly ambaye ndio timu bora zaidi ya muda wote barani Afrika, ndio timu bora zaidi ya Misri, ndio timu bora miongoni mwa timu zenye vikombe vingi tatu duniani ni pamoja na Al Ahly. So hakuna sehemu ambayo unaweza kama outclass Al Ahly kwa namna yoyote, bali kuna namna ambayo Simba unaweza ukamwekea hopes kwamba anaweza kafanya vizuri kujipima kwa ajili ya Champions League. Na umezungumzia knockout stage ama hatua ya robo finali, sehemu ya mtoano ambayo Ahly ndo mabingwa kucheza kwenye mechi kama hizi. Hakuna timu barani Afrika ambayo inajua kucheza knockout stage kuliko Al Ahly. Hakuna. Yaani chukua timu zote unazojua. Zamani alikuwa Zamalek, lakini kwa sasa ni Al Ahly, the best team kwenye knockout stage, na ni miongoni mwa timu ambazo zinavyokuwa uwanjani kila mmoja anatamani kuwa sehemu ya wale mashuhuda watakaoshuhudia ile mechi ambayo itakuwa. Lakini kwa Simba nimezungumzia kwamba namtazama kama njia tu ya kwenda kwenye Champions League, kwa sababu kitu kibaya ama kitu ambacho ni kigumu kwake, anaanzia nyumbani. Siku 4 baadaye atakuwa nchini Misri, Cairo, kwa ajili ya marejeano. So unaweza ukapima tu Ahly tayari ameshaanza kujipata kwa sababu Septemba 15 atacheza fainali ya CAF Super Cup kule Saudi Arabia. Baada ya hapo atakuwa na michezo michache kama mitatu hivi, alafu mitatu minne, alafu atakuja nchini kwa ajili ya ufunguzi wa Super League. Kwa hiyo kuna ugumu kwenye kucheza dhidi ya Al Ahly hasa kwenye knockout stage. Ingali mimi binafsi naamini Simba bado anaweza kafanya kitu katika uwanja wa nyumbani, lakini kwa sababu ni aggregate based results ama ni matokeo ambayo yanaamuliwa zaidi na aggregate, na kuwa na mashaka kidogo namna gani ambavyo wanaweza kawa na aggregate nzuri ya kufanya wasonge kwenda kwenye hatua inayofuata. Unajua kizuri kuhusiana na wao, mara ya mwisho walipokutana Simba hapa nyumbani alishinda bao 1-0, lakini walivyoenda pia away Simba kapoteza tu kwa bao 1-0. Kwa hiyo bado kuna nafasi ya wao kuweza compete na kuweza kuonesha kile ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika ili waweze kusonga kwenye hatua inayofuata. Binafsi sina mashaka makubwa na kile ambacho Simba anaweza kakifanya kuelekea kwenye mechi usiku.
Kwenye poti ambayo alitoka Al Ahly walikuwepo wengine watatu. Alikuwepo Wydad Casablanca, alikuwepo Esperance de Tunis, alikuwepo Mamelodi Sundowns. Tulikuwepo kwenye draw, tukishuhudia draw pamoja na baadhi ya viongozi wa Simba, alikuwepo Ahmed Ally, alikuwepo pia na baadhi ya mashabiki wa kikosi cha Simba. Kuna baadhi ya watu ambao waliamini Simba alipaswa angalau angewapata hawa watatu, mmoja kati yao, lakini sio Al Ahly. Lakini Ahmed Ally alisema hao wamejileta na sisi tunajua namna ya kucheza nao. Nazareth Upete, katika hili wewe msimamo wako, maono yako ni bora Simba amempata Al Ahly kama alivyosema Ahmed Ally, au utaungana na baadhi ya watu ni bora wangepata timu nyingine kati ya hizi tatu zilizobaki?
Hakuna excuse unapoingia kwenye tournament, yani huwezi ukafika peponi bila kufa. Hakuna, hakuna, na hauna excuse yoyote ya kuweza kumtaka huyu ama kumkataa. Umeshaingia kwenye tournament, umekubali kwamba utashiriki tournament, kilichosalia ni wewe kuonesha performance, kwa nini una deserve kushiriki kwenye tournament husika. Kwa hiyo sijui namna gani ambavyo amepima uzito huo kwamba wao wanajua namna ya kucheza na Ahly. Sijui, inawezekana wanafahamu namna gani ambavyo wataweza kumdhibiti, lakini Ahly si mwepesi. Yani Ahly humzungumzii timu rahisi, lakini ukitaka kuwa mkubwa barani Afrika Anza kuwashinda kina Ahly kwenye knockout, anza kuwafunga, kuwaondoa mashindanoni hawa kina Ahly. Ukishaanza kuwatoa mashindanoni hawa frequently, ukawatoa leo, kesho, kesho kutwa, absolutely wewe ni mkubwa barani Afrika. Ukubwa huupati kwa sababu ya watu kukwambia wewe ni mkubwa, unaupata ukubwa kwa kuwafunga wakubwa na kuwaondoa mashindanoni. Kwa hiyo lazima hii ndio challenge yao kubwa ambayo wanaipitia kutafuta ukubwa unaozungumzwa ili wastahilishwe huo ukubwa ambao tumekuwa tukiuzungumza.
Lakini Upete, mimi naona kama Simba na Al Ahly ni level mbili tofauti kabisa. Al Ahly ambaye yeye ni kawaida kufika fainali, lakini Simba ameshindwa hata kufika kwenye hatua ya nusu fainali. Hapo katikati kuna timu kama zilivyo akina Belouizdad ambao wao ni kawaida kufika kwenye nusu fainali. Huu utofauti huu ambao upo ni kama Simba na mlima mkubwa sana kuweza kuupanda.
Unajua wepesi wa knockout duniani is a 90 minute approach. Yaani dakika 90 zako unazifikiria nini za kwanza, dakika 90 zako za pili unazifikiria nini? Simba last season katolewa na Wydad kwenye hatua ya robo finali, tena kwa mikwaju ya penalti. Katika top tie ama katika top professional usinge expect timu yenye bajeti ya bilioni 78 iweze kusumbuka vile kwenye dakika mpaka zile. Ulikuwa una expect pengine liwe ni swala la kwenda dakika 90 Simba anaondoka, lakini ukishaona amefika mpaka hatua ya kwanza kusumbuana nao mpaka kutoana kwenye penalti, absolute manake ameanza kutengeneza kitu. Nimekumbusha mara ya mwisho walivyokutana hawa Simba kule Cairo alifungwa bao 1-0, lakini alicheza mpira mkubwa sana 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 sana, lakini akaondolewa. Kwa hiyo kuna namna ambayo unaweza ukaingia kwenye tournament ukiwa na kikosi kidogo ama ukiwa haujafika kwenye levels unazozitaka. Sio kila siku quality inaamua mechi. Kwenye knockout stage kinachoamua mechi sio quality pekee, ni all about having such great attitude towards the 90 minutes. 90 minutes ulizonazo, dakika 90 unaziface vipi na unazihandle vipi? Last season Mamelodi ndio ilikuwa timu bora kwenye michuano hii, lakini kaondolewa na Wydad aliyekuwa na kikosi chenye wachezaji bora ambao hawajapata timu bora. So si kila siku quality inaweza kuamua. Quality as a team, Mamelodi walikuwa so far better, lakini quality individually utaona Wydad walikuwa na world class players. Mchezaji ambaye ameparticipate kwenye World Cup ni world class, hawezi kucheza alafu akawa unamwambia ni wa level za kawaida, na alikuwa kikosi cha kwanza, amefika mpaka nusu fainali. Yahya Attiat Allah, Yahya Jabrane na wengine wengi ambao walikuwepo kwenye kikosi kile. Kwa hiyo sio tu issue ya quality, sio tu issue ya Al Ahly. Nimeona baada ya usajili wamepitisha bajeti ya bilioni 79 kwa ajili ya msimu huu, bilioni 79 baada ya usajili. Maanake hiyo ni mishahara na vitu vingine ambavyo watakuwa wanavifanya. So hiyo ni baada ya kumaliza usajili. Kwa hiyo ukitazama weight ya timu zinazokwenda kutana, yes, so far Simba wapo mbali sana kutoka kwa Ahly,